السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، إخوة الإيمان، أما بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mada ambayo ipo mbele yetu ni mada kuhusiana na at-talaq, na maudhui ambayo tupo ndani yake shurutu talaq, ni sharti za talaka. Mpaka sasa tumeweza kuangalia sharti tatu peke yake za kuhusiana na talaka. Sharti la kwanza ambalo tuliweza kuliangalia kwa yule ambaye anastahiki kuitoa talaka, ayakuna balighan, mwenye kuitoa talaka anatakiwa awe amebaleghe. Sharti la pili, ayakuna aqila, mwenye kuitoa talaka anatakiwa awe ni mwenye akili. Ama sharti la tatu, al-ikhtiyar, mwenye kuitoa talaka anatakiwa awe na khiari, asiwe ni mwenye kulazimishwa. Hayo ndiyo masharti matatu ambayo tuliweza kuyachukua katika darsa zetu ambazo zilizotangulia. Leo insha Allahu taala tunaangalia sharti la nne na litakuwa ni sharti la mwisho katika yale masharti ambayo yanatakiwa yakamilike kwa yule ambaye mwenye kuitoa at-talaq. Ashartu rabi, sharti la nne, alqasdu, mwenye kutoa talaka anatakiwa awe amekusudia, amedhamiria, ameazimia kumuacha yule mwanamke mpaka kuitoa ile talaka. Katika hili sharti la nne kumejitokeza masala mbalimbali, hatuna budi kuyaangalia hayo masala. Likiwa jambo la kwanza ambalo limejitokeza, talaqul hazili, ni talaka ya yule ambaye mwenye kufanya mzaha au mwenye kufanya utani. Yani alikuwa anacheza cheza na mke wake pale, katika utani ambao alikuwa akiufanya, akamwambia mke wake, nimekuacha, nimekupa talaka. Lakini katika kuitoa ile talaka hakumaanisha katika kuitoa talaka, bali alikuwa anafanya mzaha na mchezo na nani? Na yule mke wake. Sasa tumwangalie mtu huyu ambaye aliyekuwa akifanya mzaha na mchezo, je, talaka yake yapita ama haipiti? Kwa sababu haya ni masala ambayo nyumbani yanapatikana kwa mke na mume katika kuchezeana masala kama haya. Haya, nimekuacha basi, nenda kwenu basi. Alafu baada ya hapo anamwambia aha, ulikuwa ni mzaha tu. Je, huu mzaha talaka yake yapita ama haipiti kisheria? Yakau talaqul hazili, talaka ya mwenye kufanya mzaha na mchezo inapita. Tumeelewana vizuri eh? Talaka ya mwenye kufanya mzaha na mchezo inafanya nini? Inapita. Wadhalika biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarba'a, na hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne.
Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiqi, kitabu nambari 3 ukurasa 263. Wa fi Tuhfati Almuhtaji, kitabu nambari 6 ukurasa 443. Wa fi Mawahibi Aljalili, kitabu nambari 5 ukurasa 309. Wa huwa qawlu ba'dhi salaf, na hiyo ndiyo kauli ya baadhi ya wanazuoni na baadhi ya watu wema ambao kwamba waliotutangulia, ya kwamba talaka ya mwenye kufanya mzaha inafanya nini? Inapita. Tumeelewana Kiswahili eh? Naam. Qala Ibn Abdul Barr, amesema huyu mwanachuoni Ibn Abdul Barr, waruwiya dhalika, na limepokewa jambo hilo ya kwamba talaka ya mzaha inapita, ana Ali bin Abi Talib, kutoka kwa Ali bin Abi Talib, wa Abdullah bin Mas'ud, na kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, wa Abi Darda, na kutoka kwa Abi Darda, kulluhum qala, wote hao wamesema, thalathun la laiba fihinna, mambo matatu hayana mchezo ndani yake. Munisikilize, mambo matatu hayana mchezo ndani yake. Warujua fihinna, na hayo mambo matatu hayana kuregea ndani yake. Yani mtu aseme alikuwa ni mzaha lakini alikuwa anafanya, sio hivyo. Yani unarudi nyuma juu ya kauli uliyoitoa, hakuna kurudi nyuma katika mambo matatu hayo. Walaibu fihinna jaddu, na kucheza na kufanya mzaha ndani ya mambo matatu hayo ndiyo ukweli wenyewe. Yani ukifanya mzaha ndio ukweli umepita, wala sio uongo katika ulilolisema. Jambo la kwanza, annikahu, ni ndoa. Mzee wanisikiliza vizuri? Una binti yako, una rafiki yako, mumekaa pale ukamwambia, da shekhe, na binti yangu mashallah nyumbani, waonaje nikakuozesha? Alafu pale ukaakti kama unafanya nini, unamuozesha. Fulanun ibn fulan, nimekuozesha binti yangu fulana to binti fulani. Tuelewana vizuri eh? Wewe moja kwa moja unaozeshwa ukasema kabiltu, nimekubali, ndoa imepita shekhe. Wallahi ndoa imepita, ndoa imepita mzee, hakuna mchezo shekhe. Wamfanyia mzaha mtu shekhe, eti na kuozesha binti yangu. Alafu tunatakiwa tufahamu kitu kimoja, kuna ile khutbatun nikah, khutba ya nini? Ya ndoa. Ile si wajiba, sio lazima, ile ni sunna ya jamaa. Tumeelewana? Kinachotakiwa katika ndoa kupatikaniwe yule wali ambaye wa kumuozesha yule binti yake, kama baba yake binti yupo na ndiye ambaye kwamba aliozesha shekhe, mashahidi wakawepo shekhe. Ndoa imepita shekhe. Usianze kumwambia shekhe talikha talikha, mtaliki, mpe talaka. Mimi simuachi. Nafasi ndugu yangu ya dhahabu kama hii shekhe naipoteza tena, ngumi zitaruka, twende ukanipe binti kule. Naam, ndoa hapo imefanya nini? Kwa hiyo hakuna suala la mzaha mzaha shekhe, ya kwamba eti ndoa imepita alafu uanze kurudi nyuma. Bwana alikuwa ni mzaha tu bwana, alikuwa ni matani. Ndoa ishapita hapo. Jambo la pili, watalaku, na talaka. Ndio hiyo tunasema talaka ya mzaha hapo. Sawa, umeamua leo kumshtua mke wako, umeingia pale na muliachana mkiwa na furaha, sio? Umeingia pale na vitu vitu vyako, amekupokea, umekaa kwenye kochi, ukapewa labda ni juisi yako, wapiga pale. Baada ya kupiga ile juisi namna hii, ukaona labda sukari haipo vizuri ndani, ukamwambia nimekuacha. Unaniwekeaje sukari namna hii? Juisi haina hata sukari, mimi nishakuacha bwana. Talaka imepita. Mtoto wa watu pale, mimi nimekosea nini jamani? Si mwanadamu. Alikuwa ni mzaha nawe, talaka ishapita. Tumeelewana vizuri eh? Jambo la tatu, walitku, na kumwacha mtumwa huru. Kama mathalan unamiliki mtumwa shekhe, alafu yule mtumwa ukamwambia nimekuacha huru, hata kama ni kimzaha, tayari yule mtumwa ameachika huru, hayuko kwenye miliki yako tena, yuko huru. Hakuna kusema ule alikuwa ni mzaha na ufanya, hakuna cha mzaha. Kwa hiyo hayo mambo matatu hayo, mzaha wake ni kweli na ukweli wake ni kweli.
Sharti uyaelewe hayo mambo. Waruya an Umar bin al-Khattab fi hadha al-ma'na, pia imepokewa kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, kwenye maana hii ya kwamba hayo mambo matatu hayana mzaha ndani yake. Uongo wake ndio kweli na ukweli wake ndio nini? Ndio ukweli. Jamaa akikwambia nimekuozesha binti yangu, mwambie nimekubali, chukua mke nenda naye. Golden chance. Ndio maana yake. Na mahari yalivyokuwa magumu kwa sasa, kijana anasema no time, no time to waste. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Al-Istidhkar, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 542. Alfaru thani, jambo la pili ambalo limejitokeza katika upande wa kukusudia kutoa ile talaka, talakul mukhtii, kuna talaka ya yule ambaye aliyekosea kuitoa talaka. Munielewe hapo ya jamaa, eh? Kuna talaka ya yule ambaye amekosea kuitoa talaka, maana yake ulimi hauna mfupa huu. Sasa yeye hakukusudia talaka, tayari akaona ulimi wake umetamka kumtaliki nani? Mke wake. Je, hii talaka nayo yapita kisheria ama haipiti? Yule wa kwanza alikuwa ni mzaha, talaka yake yapita, lakini huyu wa pili si mzaha, bali ni ulimi tu umeteleza akatamka nini? Talaka. Je, hii talaka yapita ama haipiti? Man akhtaa, yoyote mwenye kukosea, fasabaka lisanuhu bitalaq, ulimi wake ukamtangulia ukatamka neno la kutoa talaka, la yaqa'u talaquhu, talaka yake haipiti. Shekhe, mwanielewa? Sio Ustadhi Isa, eh? Mimi nanukuu haya masala ya kielimu ya jamaa. Yoyote ambaye atakosea ulimi wake ukatangulia kutaja neno talaka, lakini ndani ya moyo wake maskini ya Mungu alikuwa hajadhamiria kuitoa ile talaka, ni ulimi tu umeteleza, la yaqa'u talaquhu, talaka yake haipiti. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyati alarbaa, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina ngapi? Nne. Tukisema madhehebu ya fikihi aina nne ya jamaa, kuna Imamu Shafi'i rahimahullah, na kuna Imamu Malik rahimahullah, na kuna Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, na kuna Imamu Maliki rahimahumullah. Kwa hiyo maulamaa hao wangapi? Wanne wamekubaliana talaka ya yule ambaye ulimi wake umeteleza kumtaliki mke wake, lengo lake halikuwa hilo, talaka yake haiwezi kupita kisheria. Nenda kwenye kitabu Mukhtasaru Khalili ukurasa 114. Nenda kwenye kitabu Raudhatu Talibina Linawawi kitabu nambari 8 ukurasa ni wa 53. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai kitabu nambari 5 ukurasa 247. Ad-dalilu minas sunna. Haya, tuangalie dalili kutokamana na nini? Na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wadaa an ummati alkhata'a, ameweka juu ya umma wangu kukosea. Alo, mwanielewa? Ameweka juu ya umma wangu kukosea. Kwa maana hiyo, yoyote ambaye yupo chini ya Mtume Muhammadi ajue ya kwamba ana sifa ya kufanya nini? Ya kukosea. Au mimi na wewe tuna uhakika hatukosei? Kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Angalia, wakati mmoja katika hadithi ambayo ni sahihi, bwana mmoja alikuwa amesafiri na mnyama wake akiwa amebeba vyakula pamoja na maji, yaani kwa ufupi vitu ambavyo vitamsaidia kwenye msafara anaokwenda. Yule bwana alitembea mwendo mrefu sana na yule mnyama wake mpaka akafikia mahala akachoka, akaona kivuli cha mti, akamchukua yule mnyama wake akamweka kwenye kivuli cha mti, Na yeye katika kupumzika akaibwa na usingizi, usingizi ukambeba shekhe. Jamaa akija akishtuka namna hii, yule mnyama hayupo, chakula kila kitu kimekwenda shekhe. Jamaa alitafuta mpaka mwisho akasalimu amri, akaona kifo ndiyo hiki sasa, mimi sina tena jinsi, wa kuniokoa hapa ni nani? Ni Allah peke yake. Jamaa akarudi pale pale kwenye mti wake, alivyochoka maskini akalala pale. Alipoibwa na usingizi, jamaa alivyokuja kuamka namna hii, anamuona mnyama wake amesimama mbele yake, chakula kiko kamili, maji yake yako sawa, vifaa vyake vyote viko sawa. Kwa ile furaha aliyokuwa nayo ndani ya moyo, angalia maneno aliyoyasema. Alimwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ndio Mola wako mlezi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Swali liko hapa, haya maneno aliyoyazungumza kwenye ulimi ndiyo yametoka moyoni? Hapana, ni ile furaha kubwa aliyokuwa nayo. Yani alikuwa ashakata tamaa kabisa, mimi nimekufa hapa. Sasa akija akimuona yule mnyama na amekamilika na vile vitu vyake, ile furaha, ulimi ukakosea, lakini moyo haujakosea. Ulimi ndio ulosema yale maneno, sio moyo. Kwa hiyo wakati mwingine mwanadamu ana sifa ya nini? Ya kukosea. Kwa hiyo alitaka kuzungumza neno tofauti, mara akija akifanya hivi, neno ambalo limetoka pale nini? Ni talaka. Labda pengine alikuwa anataka kumwambia we nenda kwenu bwana, mimi sitaki kukuona tena. Kumbe akija akifanya hivi, wewe nimekuacha bwana. Ah, nimesema kakosea, lakini hakudhamiria kwamba ndani ya moyo kamwacha nani. Ile talaka haijapita kisheria. Tumeelewana? Jambo la pili ambalo mimi na wewe tumeumbiwa lazima wanisiana, ni jambo la kufanya nini? La kusahau. Ndio maana mpaka kwenye swala tumewekewa sujudu asawi, hizi sijida za kusahau, kwa sababu wanadamu tunapoingia kwenye swala, wengine ndo tunaanza safari za kusafiri hapa. Wengine wanaenda Marsabit, wengine wanaenda sijui Garbatula huko, wengine sijui yuko ndani ya swala sheikh, yuko ndani ya, hata imamu akikosea hapa habari, pengine ni sura kila siku anaisoma, tujalie kul huwallahu ahad, kila siku anaisoma kul huwallahu ahad, lakini kwa sababu akili yake haipo, tuelewana vizuri eh? Imamu hapa atafanya nini? Ataikosea ile sura, yeye wala hana habari kwamba imamu kakosea hapa. Leo kuna watu hapa wakati akiwa amesimama badala ya kusoma suratul Fatiha asoma tahiyatu. Ni kweli si kweli?
Ni kweli, hata mimi nasikia muziki yangu mbele lakini.
Tumeelewana? Mtu yuko hapa Sheikh, badala ya kusoma suratul Fatiha atahiyatu almubarakat as-salawat at-tayyib, mpaka akifika innaka hamidu subhanallah alhamdulillah. Uko wapi Sheikh? Wenda wapi? Kwa hiyo jambo la kusahau mwanadamu lipo, tumeelewana vizuri. Jambo la tatu, wa mastukrihu alayhi, na mwanadamu analazimika kulifanya jambo ambalo liko nje ya nini? Ya uwezo wake. Kwa hiyo wapenzi katika imani, talaka ya yule ambaye aliyekosea, ambaye hakudhamiria, ulimi wake umeteleza, kisheria haiwezi kupita. Hadithi niliyoisoma kaipokea Ibn Majah kwa nambari 1677, Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwail Ghalil, kitabu nambari 1 ukurasa ni 123. Alfaru thalith, naomba tukomee hapa katika upande wa sehemu ya tatu ambayo imejitokeza. Ashaku fi talaqi, kuwa na shaka katika kuitoa talaka. Yani ikawa una wasiwasi, huyu mwanamke nimemwacha ama sijamuacha? Tumeelewana? Ikawa uko na shaka katika nafsi yako, je, nimetoa talaka ama sijatoa talaka? Tunakuja kwenye almas'alatu alula, kwenye shaka hiyo. Mas'ala ya kwanza, ashaku fi wuqu'ihi, tunaangalia shaka ya kutoka ile talaka. Je, nimempa talaka ama sikumpa talaka? Tuangalie, je, talaka hiyo ya shaka yapita ama haipiti. Idha shakka rajulu, anapokuwa na shaka mwanamume, Hal talaka mraatahu au la, je, amemwacha mke wake au hapana? Fala yalzamuhu talaq, talaka haimlazimu hapo, maana yake talaka haijapita. Ukiwa na shaka mimi nimemwacha ama sikumuacha, talaka haijapita. Kwa sababu wakati mwingine, hebu angalia Sheikh, yawezekana ikawa umetawadha adhuhuri, lakini udhu ule ukawa uko nao umeulinda na kuhifadhi, kumeadhiniwa alasiri, ukajenga shaka, mimi nilikwenda chooni ama sikwenda? Wewe mwenyewe umejijengea shaka, umekosa ile amani katika nafsi yako, nilikwenda chooni au la, au nilitokwa na upepo au la. Shaka kama hii Sheikh, utabaki na udhu ama udhu hakuna? Ndio tutayaona hapa insha Allahu taala. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min as-sunna, kwanza kutokamana na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shukia ila nabii sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu yajidu fi salati shay'a, zililetwa habari za kushtakiwa mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huyu bwana anapokuwa kwenye swala huwa anahisi kama ametokwa na upepo ama hakutokwa na upepo. Ayaqta'u salata, Mtume anaulizwa, je, mtu ambaye mwenye shaka hiyo avunje swala yake akatawadhe? Yani kama vile uko ndani ya swala, imamu anaswalisha alhamdulillahi rabbil alamin, sawa? Waanza kujiuliza maswali, mimi nimeshuta ama sikushuta hapa? Kwa lugha ya Nairobi mnasemaje? Kunyamba eh? Nimenyamba au sikunyamba hapa? Sasa je, sheria ya kuambia uvunje swala uende ukatawadhe au vipi? Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuletewa habari hii. Qala la, Mtume akasema hapana, asivunje swala hata yasmaa sautan au yajida rihan, mpaka asikie sauti ya ule ushuzi umetoka au ahisi hewa chafu umechafua mazingira. Wewe ukiona tayari uvundo umeanza kutoka, jua wewe uliojitia shaka kwenye nafsi yako ndio uloshuta. Vunja swala kwenda ukatawadhe. Wacha masala ya kuogopa watu, Sheikh. Muogope nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nina imani kuna baadhi ya watu wanashuta humu humu kwenye swala, Sheikh, lakini mtu anahofia mimi nikivunja hii swala na huu uvundo uliotoka hapa, kila mmoja kumbe Sheikh Isa bwana amechafua mazingira Sheikh. Sasa aibu yatokea wapi Sheikh? Aibu yatokea wapi Sheikh? Kubana ushuzi Sheikh kunaweza kukuua. Mimi nakwambia kweli Sheikh, ushuzi hautakiwi kubanwa hata siku moja. Allah kila kitu amekiweka kwa hikima yake. Mimi nitakupa kisa kimoja. Ni mtu wangu wa karibu kabisa Sheikh, kamtembelea ndugu yake. Wakati amemtembelea ndugu yake walikuwa wanakula chakula Sheikh. Wakati wanakula chakula ule ushuzi ukaja wa kisawa sawa, lakini pale kuna watoto wa ndugu yake ambaye pia yeye ni watoto wake, sio? Akahofia nikiachia hili bomu hapa hawa watoto sijui watanionaje. Akaamua kuubana ule ushuzi, na ule ushuzi unapoubana huwa unatengeneza mazingira ya gasi, mshaona? Unakuja juu, unakuja juu, mwanielewa vizuri eh? Yule jamaa alipobana ule ushuzi shekhe, wallahi alizimia pale pale, pa akazimia, akabebwa akapelekwa hospitali shekhe. Kupelekwa hospitali moja kwa moja ICU, wallahi na nimefunga shekhe, ICU shekhe. Akakaa huko masaa kadhaa mpaka fahamu zikamrudia shekhe. Sasa brother anamuuliza, ndugu yangu, tulikuwa twala twazungumza, kitu gani kilichobadilika mpaka ukaja kwenye hali hii? Ndo akamueleza kule kubana kwake ushuzi ndio imepelekea hiyo hali. Ndio maana ukiangalia wenzetu wazungu wa shekhe, amekaa na wewe pale, akiona kwamba ushuzi umekuja wala hajibani, anajitega vizuri, anauachia pa pa pa, alafu akwambia I'm sorry. Ni kweli si kweli? Anaelewa ni afya. Kushuta ni afya shekhe.
Afya wallahi.
Hata kule kuchemua ni afya. Unapochemua ni afya.
Naam kweli.
Mwenyezi Mungu anapenda mtu anapochemua.
Lakini Allah anachukia mtu anapokuwa anakwenda miayo. Unajua miayo? Ile kupanua mdomo. Na kuna wengine mpaka kwenye swala pia wanatukera na hizo miayo, Sheikh. Mtu anaipiga sije inakwenda wapi kwenye swala, Sheikh. Hata haeki mkono kwenye mdomo wake. Wakati Mtume anasema nini? Idha tathaaba ahadukum faliyadha yadahu ala fi, anapokwenda miayo mmoja wenu aweke mkono wake juu ya nini? Ya mdomo wake. Limadha? Fa inna shaytana yadhahaku bihi, shaytani huwa anamcheka. Yani wewe pale ukifanya shetani naye ufa anakufa kucheka kabisa na kuangalia. Si kama tuelewana ya jamaa? Kwa hiyo yule ambaye yuko kwenye swala ametokewa na hali kama hii, je, mimi nimeshuta au sikushuta? Mtume anamwambia mtu huyo asitoke kwanza, ahakikishe vitu hivi viwili kimoja wapo. Cha kwanza, awe amesikia sauti ya ushuzi. Kama hakusikia, awe amepata harufu ya nini? Ya ushuzi. Mazingira yameharibika, vunja swala yako, nenda ukafanye nini? Nenda ukatawadhe, Sheikh. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2056, Muslim kaipokea kwa nambari 361. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Hadithi hii ya mtu mwenye shaka ya kushuta kwenye swala yaingiliana vipi na mwenye shaka ya kutoa talaka? Ndio tunataka kujua, sio? Naam. Annahu kana fil awwali, huyu ambaye kwamba aliyekuwa na wasiwasi wa kushuta au hakushuta, mwanzo kabisa mutayaqinan litahara, alikuwa yeye ana yakini ya kwamba alikuwa yuko safi, ametawadha. Umenielewa? Mwanzo kabisa alikuwa na yakini, mimi alikuwa nina nini? Nina udhu. Thumma shaka fil hadathi, kisha baada ya hapo akawa na shaka katika ile hadathi ndogo, je, nimeshuta au sikushuta? Washaku la yuzilu alyaqina, na ile shaka haiwezi kuondoa yakini ya mtu. Ule wasiwasi wako hauwezi kuondoa yakini uliyokuwa nayo. Halo, sijui kama tuelewana vizuri Sheikh, muwe makini hapo eh. Washaku la yuzilu alyaqinu, wakadhalika, na vile vile ashaku fi talaqi, unapokuwa na shaka katika jambo la talaka, vile vile ile shaka huwezi kuiondoa hivi hivi, unaiondoa kwa yakini, lakini yakini haiondolewi kwa shaka. Alo, mnielewa hapo Sheikh? Sharti ujenge yakini, huyu mwanamke nimempa talaka. Kama huna hiyo yakini, una shaka, talaka haikutoka. Mmenielewa vizuri sasa? Ndio mfano wa yule ambaye kwamba aliyeshuta awe na yakini, mimi sikushuta, ina maana yuko na udhu. Lakini akijenga tu shaka, mimi labda nimeshuta, udhu hakuna, kwa sababu yakini ashafanya nini? Ashaivunja aliyokuwa nayo. Mmenielewa mpaka hapo eh? Naam. Ndo hapa anasema fala yazulu bishakki, ya kwamba ile talaka haiondolewi kwa shaka. Shaka haiwezi kuondolewa na shaka, lakini shaka inaondolewa na yakini. Ni useme tu mimi sijampa talaka, basi imepita na hiyo, na wala haihesabiki kama ni talaka. Allah ndiye mwenye kujua ulitoa talaka ama haukutoa, lakini wasiwasi wako ndio uliofanya nini kukusaidia wewe. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 13, ukurasa ni wa 170. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Tahawi, kitabu nambari 5, ukurasa ni 92. Thaniyan min al-ijma, tuangalie dalili ya pili, makubaliano ya maulama. Qala Al-Mawardi, amesema huyu Al-Mawardi, fa in kana shakka fi aslihi, ikiwa alikuwa na shaka kwenye asli yake ya jambo lake, hal talaka am la, je, kampa mkewe talaka au hakumpa talaka? Lam yalzamuhu talaq, hapo haimlazimu talaka, talaka haijapita. Ukiwa na hiyo shaka tu talaka haijapita. Lakini je, kama mfano ulikuwa na shaka kwamba nimempa talaka au sikumpa talaka, kisha alafu ukaja ukaona karatasi kweli ulimpa talaka, inakuwaje? Ndo nauliza Sheikh, ulikuwa na shaka nimempa talaka ama sijampa talaka huyu, lakini katika kuvutavuta wakati huo atafuta baadhi ya makaratasi ama stakabadhi zile, ukija ukifanya hivi, Waona talaka ambayo ulomwandikia ya kuthibitisha ya kwamba mke wako ulimwacha. Je, inakuwaje wakati huo? Sinauliza jamani. Haipiti. Kivipi haipiti?
Imepita.
Kivipi haipiti? Wakati ile shaka imeondolewa na yakini. Yakini ni ile karatasi ulioipata ya kwamba niliandika talaka.
Imepita.
Talaka imepita.
Shehe aliandika kwa mkono yake.
Umenielewa mpaka hapo sasa? Naam. Ndio hapa anasema fa in kana shaka fi aslihi, ikiwa alikuwa na shaka katika mwanzo wake, hal talaka am la, je kampa talaka au hapana? Lam yalzamuhu talaq, haimlazimu ile talaka kupita. I'tibaran bil yaqini, hapa ni kuzingatia ile yakini, fi baqai nikah, katika kubaki kwenye ndoa, kwa sababu yakini ni kubaki kwenye ndoa na shaka ni kutoka kwenye ndoa. Kwa hiyo atabaki kwenye yakini ya nini? Ya ndoa, hatobaki kwenye shaka. Wa isqatan lishaki, na vile vile kuiondoa ile shaka, fi rafi'ihi bitalaq, katika kuiondoa ile talaka. Ni mwanamke sasa umpe talaka tena, si una wasiwasi ya kwamba huyu nimemwacha ama sijamwacha? Ili upate yakini ya kumwacha, andika talaka nyingine mpe. Ukishampa sasa yakini imepatikana, umempa talaka, kuliko binti ameondoka bado una ule wasiwasi, huu nilimwacha ama sikumwacha, nilimwacha ama sikumwacha. Tumeelewana? Weka sasa yakini, andika talaka yenyewe, mbandike talaka. Na hapa tunakosea sana sisi wengi, tunapowaacha wake zetu tunawafukuza kwenye majumba yetu. Ni kweli si kweli? Mtu akishampa talaka tu, toka kwenda, mbwa, ng'ombe wewe, ushamfukuza binti wa watu. Hiyo ndio sheria inapokuambia. Ukimpa talaka umfukuze kama mbwa, haiko hivyo shekhe. Unapoozeshwa hapa na yule kadhi anakwambia al-imsaku bil ma'ruf au tasrih bi ihsan, muishi kwa wema au muachane kwa wema. Mbona mnaachana kwa ngumi shekhe? Wajua kuna leo na kesho. Mapenzi haya shekhe ni wazimu. Kuna kitu kimekufanya ukamtoa ngumi mateke ukamsukuma kama ng'ombe shekhe. Baada ya wiki mbili tatu, anza kukaa chini, wanao kila wakikuangalia, baba una nini? Ah, mama yenu aniumiza mimi. Mama tena, mama si ulimpiga ukamtukana? Wallahi niombeni msamaha kwa mama yenu. Sasa ulimwachaje kwanza? Watu wanasahau kama kuna nani kesho. Ulimwachaje shekhe? Mwanamke uliomfukuza kama ng'ombe, kisha eti wamfuata wamuomba msamaha, nisamehe mke wangu, zilikuwa ni hasira tu zile, watu wamenidanganya mimi, wamenishikia akili. Kwani wewe nitaira? Na mbaya zaidi shekhe, watu waangalie watu wa kuwashauri. Watu wawe makini sana wanapokuwa na matatizo ya ndoa, watafute washauri ambao ni wazuri. Mtume anasema almustasharu mu'taman, mwenye kushauriwa kaaminiwa. Lazima uwe na ushauri mzuri wa kutoka kwa mtu ambaye anajua kutoa ushauri. Shekhe, waweza kumpelekea mtu jambo lako ukamwambia, ndugu yangu ni shauri, mke wangu yuko kadhaa, yuko kadhaa, yuko kadhaa, wamweleza kila kitu shekhe. Yule jamaa hana ushauri wa kukushauri, anakwambia nini? Hafai huyo, huyo shetani shekhe, toa talaka. Mimi nashangaa wachelewa nini wewe mwanamme shekhe, wamejaa tele bwana, achana naye shekhe. Shekhe watoa kwa vishindo ile talaka bwa. Mwanamke amaliza idda. Baada ya kumaliza idda siku mbili na kipande, umekaa maskani, yule jamaa alokushauri umwache mke wako ndo apita na mke wako. Ah, shehe vipi? Mke wangu shekhe, mke wangu. Sasa inakuwaje hapo shekhe? Hapo inakuwaje shekhe? Ngumi zitaruka. Hauna haki hiyo. Haukushikiwa akili umwache mke wako. Warushaje ngumi shekhe? Lazima utafute mshauri mzuri wa kuweza kukushauri, kwa sababu mtu anakushauri alafu baada ya hapo umeteleza, yeye mwenyewe anakuja akuulize swali. Hivi ndugu yangu, nikuulize kwa mfano mimi wakati nakushauri nilikushikia bastola, kisu, nikakwambia mwache mke wako? Hapana, wewe ulinishauri tu, mimi nikaenda kumwacha kwa hiari yangu. Basi mimi nimeona ni dhahabu ile, bora nioe. Sasa uniletea matatizo gani? Nenda mbele mbele ukalie mbele mbele huko shekhe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo katika baadhi ya makosa tunayoyafanya wakati tunataka kutoa talaka, kukosa washauri wazuri, lakini pili tunaharibu sheria kabisa. Yule mwanamke talaka lazima akae kwako nyumbani, idda yake lazima akae wapi? Nyumbani. Hata kama amuelewani vipi, muache akae idda pale nyumbani
Malize hapo idda.
kabisa, kwa sababu kuna hikima kubwa ndani yake. Na ndani ya hizo hikma natoa hikima mbili tu. Hikima ya kwanza, yawezekana yule mwanamke ukamwacha, kumbe ana mimba, we hujui. Sasa wakati ule amekaa idda pale ndani ya nyumba, ukamuona hapati hedhi, haingii hedhini. Mbona huyu vipi haingii hedhini? Mbona haingii hedhini? Vipi wewe? Ambia, ah, umeniacha lakini ni mjamzito mimi. Kwa maana hiyo talaka yake, idda yake itabadilika. Idda yake itakwenda mpaka amzae yule mtoto. Naam, mpaka amzae mtoto. Alo, mwanielewa? Akishamzaa tu yule mtoto, idda yake ndio imefanya nini? Sasa ni wangapi leo wamewaacha wake zao wakiwa ni wajawazito, yeye akahesabu tu miezi mitatu tayari talaka imefanya nini? Kumbe bado ni mke wake, na wale hawajui sheria, yule amekwenda kuozeshwa mtu mwingine. Ndoa juu ya ndoa, hakuna ndoa, hakuna ndoa hapo shekhe. Sasa hikima ya kwanza ni yule mwanamke anapokaa idda ndani ya nyumba ya mume wake, kujulikane, je, ndani ya tumbo kabeba kiumbe cha huyu mume au la. Lau ukimfukuza katika hali ile ile alokuwa nayo akaenda kwao, kisha aje akwambie after 2 months ya kwamba mimi na mimba, wewe utaikubali hiyo mimba? We mshenzi nini? Mimi nilikutoa nyumbani kwangu huna ujauzito, wakataa damu yako ambayo ni halali yako, ambayo ni dhulma, hiyo ni dhulma. Yauma alqiyama tunakwenda kuulizwa. Hiyo ni hikma ya kwanza. Ama hikma ya pili, yawezekana we mume ndo mkosa, mke akaomba talaka. Yawezekana mke ndo mkosa, mume ukatoa nini? Talaka. Anapokaa idda pale ndani ya ile nyumba, kila mmoja anatakiwa arekebishe makosa yake. Yawezekana yule mke wako kosa alilokuwa nalo akaanza kubadilika polepole pole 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 mpaka ukajikuta wewe mwenyewe wavutika vutikana nani na mke wako, hata usipomwambia nimekurudia, lakini si mnalala kitanda kimoja. Hiyo idda mnalala kitanda kimoja, ujue bado ni mke wako huyo. Sio kwamba unalala chini kule mke analala kitandani, ama mke alale chini wewe ulale. Haiko hivyo. Mnalala kitanda kimoja mkiwa kwenye idda. Ukimvuta tu ukamwambia hebu njoo hapa, ngoma ikapigwa usiku huo, msharudiana bila hata kumtamkia nimekurudia. Mkicheza tu mchezo wa kiutu uzima, habari imeisha shekhe. Hakuna kuulizana talaka vipi hapo. Msharudiana, ni mke na mume. Alo, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tuwe ni makini katika kutoa jambo la nini? La talaka. Kwa hiyo anasema wa isqatan lishakki fi rafi'ihi bitalaq, na kuiangusha ile shaka ili uwe na yakini sasa katika jambo la talaka, itoe talaka. Wa hadha muttafaqun alayh, na haya ndiyo makubaliano ya nini? Ya maulamaa juu ya jambo kama hilo. Nenda kwenye kitabu Al-Hawi, kitabu nambari 10, ukurasa ni wa 273. Wapenzi katika iman, ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Kesho Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja kuangalia masala ambayo ya kuhusiana na hiyo hiyo shaka katika upande wa talaka. Tutaangalia insha Allah ni shaka ya aina gani. Napenda kutoa fursa ya maswali kwa watu watatu insha Allah.
Alan.
Naam, kuna mwenye swali lolote katika upande wa hizi aina ya talaka ambazo nimezitoa hapa? Kuna talaka ya mwenye kukosea na kuna talaka ya shaka. Je, kuna mtu ana swali lolote katika haya? Usione haya shekhe, kama una swali unataka kuuliza ukasema sijui watu watanionaje. Hapana shekhe, uliza shekhe, usihofie ndugu yangu katika imani. Naam, nyote mmekuwa waoga shekhe, mmekuwa waoga. Oh, wengi mabachela hapa. Oh, wamezoea Ramadhani kula kwa baba na mama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aibu hii shekhe.
Yaani wewe jiulize, Ramadhani ya ngapi mpaka sasa wala kwa baba na mama? Jiulize shekhe, usicheke shekhe. Hawa watu ambao hawana wake na wale ambao hawana waume ndio mtihani katika ulimwengu shekhe. Mnayajua hayo? Nisiingie sana huko bure, nikaleta kizaazaa hapa, nikaulizwa maswali mengi juu ya haya. Tumeelewana vizuri? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.